إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nitatumia fursa hii kuzungumza sehemu katika jambo la subra, as-sabru, pamoja na upana wa jambo hilo kwamba haliwezi kuelezeka kwa dakika kadhaa au masaa kadhaa, kwa sababu ni jambo pana, na Uislamu kuanzia Qur'ani na Sunna na aqwalu salaf wamezungumza suala la as-sabru katika nyanja mbalimbali, lakini biidhnillah tutachukua sehemu kama vile ukumbusho kwangu na kwenu nyinyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza. As-sabru katika lugha ya Kiarabu neno hilo linazungukia kwenye maana ya alhabsu walman'u. Katika vitabu makamusi ya lugha anasema hivyo, kujizuia, kuizuia mtu na nafsi na jambo ambalo la dhiki. Wengine wasema al-imsaku fi dhiqin, ndo maana ya as-sabru. Kwa hiyo itangulie jambo fulani la dhiki la kuudhi, alafu ndio inatakiwa ije subra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine katika ummati wake, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, al-aya, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamwabudu Mola wao mlezi, masahaba zako, shikamana nao. Lakini wastilahan al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Risala ya Imam Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani akasema as-sabru ni habsu nafsi an maharimillah, Kuikinga nafsi na kuizuia, kuiepusha na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa habsuha ala faraidhi, na kuidhibiti nafsi kwenye kutekeleza faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa habsuha anit tasakhuti washakaya, na kuizuia nafsi na kufanya yale yenye kuchukiza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kuizuia katika hayo, kuizuia katika yale mambo yenye kuumiza, liaqdari, katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaitaja sabru kwa maana hii, na hii ndiyo maana iliyokuja nayo sheria ya Kiislamu kuielezea subra. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imekuja kulielezea jambo hili la subra katika sampuli mbalimbali. Inaweza kaja amri, inaweza kajelezea fadhila za mtu mwenye kusubiri kwa namna mbalimbali. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema dhakara Allah subhanahu as-sabra, Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja subra fil Qur'an, ndani ya Qur'an, fi 90 mawdi'an, katika sehemu 90. Nitaashiria baadhi ya sehemu, nitazitaja kama sehemu mbili tatu, nikielekea katika lile ambalo hasa ndiyo mama wa maudhui yangu. Mara nyingine Qur'ani inaweza ikaelezea kuamrisha watu washikamane na subra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasbir wama sabruka illa billah, nasubiri na haikuwa subira yako isipokuwa iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya subira kwa kutarajia kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua daraja ukishikamana na swala as-sabr. Lakini mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanyia kutolea habari amudhaafati ajri sabirin, kuelezea ujira kule kufanywa maradufu malipo na ujira wa watu wenye kufanya subra. Yaqulu Allah ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vingine watalipwa wenye kufanya subra. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wenye kufanya subra. Kwa hiyo watalipa wenye kufanya subra malipo yao, watapewa wenye kufanya subra ujira wao pasi na hisabu. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala fawa'ada Allahu as-sabirin, Allah amewaahidi wenye kufanya subra ajrahum bighairi hisabin, kwa kuwapa malipo yao pasi na hisabu, ay bighairi haddin wala addin, pasi na ukomo wala kuhesabiwa, wala miqdarin, wala kiwango maalum. Wama dhaka illa lifadilati sabr, na halikuwa hilo isipokuwa kwa fadhila na ule utukufu na ubora wa jambo la subra. Lakini pia Qur'ani inaweza ikafungamanisha suala la uongozi na mtu kuwa na ilmu ya sheria na kuongoza, ikafungamanisha na suala la subra, kadhalika ma'al yaqin, pamoja na kuwa na yaqin, kama qala azza wa jal waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, akiwaelezea Bani Israil, na tukawafanya miongoni mwao a'immatan ulama shar'i, kama qala as-Sa'di rahimahullah, viongozi maulama wa sheria ya dini, wakawa wanawaongoza watu wengine biamrina, kwa amri zetu, lamma sabaru, wakati walipokuwa na subra. Ukishikamana na subra, ilmu yapatikana kwa sabru, kuongoza, kuwaongoza wengine, na wewe mwenyewe pia kufika daraja ya kuweza kuwasimamia watu, jambo hilo pia linahitajia subra.
Wa kanu biayatina yuqinun. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kuhusu aya hii, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa subra, kuwa na subra na kuwa na yaqini ndio unapatikana uongozi katika dini. Sasa mtu awe na subra. Ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imekuja kuraghirisha jambo hilo, jambo la mu'min, in asabatuhu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabatuhu dharra sabara, na anapofika na jambo la kuudhi la madhara akafanya subra, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Yaqulu Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi katika aqwalu salaf anasema, lam yu'ta al-ibadu afdala min as-sabr, hawajapewa waja jambo lilokuwa bora kabisa kuliko subra. Bihi dakhalul janna, kwa sababu ya subra wameingia peponi, watapata pepo kwa sababu ya subra. Ndugu zangu Waislamu, wasabru anwa, subra haiko katika aina moja, subra iko katika aina nyingi. Kuna asabru ala taa, mtu kusubiri katika taa ya Allah ukadumu nayo ukafanya subra usikatikane nayo. Kuna asabru amma maasiyati Allah, kufanya subra kwenye kuyaacha maasi, kuacha kumwasi Allah ukadumu katika hilo. Kuna asabru ala ma yusibuhu bighairi ikhtiyari, kuna mtu kufanya subra kwenye mambo ambayo yanakupata bila ya khiari yako. Wa hiya nauan, na hayo yako aina mbili. Kuna mfano wa maradhi, hauna khiari, mambo ambayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia aina ya pili, ma yahsulu lahu bifi'li nnas, ni yale mtu yanayompata kwa kufanyiwa na watu, kwa vitendo vya watu, fi malihi, katika mali yake, au irdhihi, au heshima yake, au nafsihi, au nafsi yake. Na hapa ndipo pahali ambapo nitapatolea ufafanuzi katika kikao changu cha pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, sabru ipo katika aina tatu. Aina ya tatu ni kufanya subra kwenye yale ambayo mtu yanampata bila khiari yake, na hayo yako aina mbili. Kuna yale ambayo yametoka kwa Allah, kama vile maradhi fulani yamekusibu na mfano wake. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fahadhihi yashulu as-sabru fi, mambo haya subra inakuwa nyepesi. Akataja ya pili, ma yahsulu lahu bifi'li nnas, ni yale ambayo mtu yanampata kwa vitendo vya watu, fi malihi, watu wakaharibu mali yake, au irdhihi, watu wakavunja heshima yake kwa kumsema vibaya, au nafsihi, au nafsi yake. Akasema fahadha an-naw'u yas'ubu as-sabru alayhi, aina hii ni aina ambayo subra juu yake ni ngumu sana. Fala yasbiru ala hadha an-naw'i illa al-anbiya was-siddiqun, hawafanyi subra na maudhi ya aina hii isipokuwa manabii na watu wenye kusadikisha, as-siddiqun. Lakini Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah akataja mambo ambayo yatatusaidia kuwa na subra katika mambo yanayotusibu kupitia ndugu zetu na watu wa karibu na watu tunaoishi nao. Maana mara nyingine maudhi yaweza kuja hata kwa mkeo uliokuwa naye ndani wakati wote.
Hajafikia hatua kama mtu mwingine unavokaa naye huwezi kukaa na baba yako wala mama yako wala yeye, lakini pia unaweza kaudhika, bali inaweza kuwa ndo maudhi makubwa zaidi katika dunia yako. Kadhalika inawezekana ndugu wa kuzaliwa naye, baba mmoja mama mmoja, marafiki uliokuwa nao, watu unaosoma nao wenzio, madai wenzio, maduati wenzio, mashekhi wenzio, inaweza kutokea mambo kama hayo. Madhali tunaishi katika ulimwengu huu, hatuwezi kuyaepuka haya. Kitu kikubwa ni kwamba je, yanapotusibu sisi tunakuwaje? Tunafuata muongozo wa Qur'an na Sunna bifahmi salaf, au sisi tunakuwa na utashi wetu na jambo tukaliharibu zaidi kuliko vile linavyoelezwa na sheria? Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wa hadha an-naw', na aina hii ya subra min as-sabri, aqibatuhu an-nasru, mwisho wake inakuwa ni kupata ushindi, walhuda, na uongofu, wasurur, na furaha, wal amnu, na kupata amani. Si jambo jepesi, lakini akataja kwamba mja kuna mambo ashikamane nayo anapopata jambo la kuudhiwa kupitia wenzie anaoishi nao, kuna mambo ya kushikamana nayo. Kwanza, an yashhada anna Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu af'ali al-ibad. Yeye anatakiwa akiri kwanza na kuthibitisha kwamba Allah ndiye mwenye kuumba vitendo vya waja wanavyovifanya. Hawa waliofanya kukufanyia maudhi fulani, vile vitendo walivyofanya Allah ndiye aliyeviumba. Fama sha Allahu kan, aliyotaka Allah linakuwa, wama lam yasha lam yakun, na asilotaka Allah haliwi. Falibadu alatun, waja hawa ni zana tu imetumika kukuambia neno fulani la kuudhi, kukuandikia neno fulani, message fulani ya kuudhi, wametumika tu kufanya hivyo, lakini hasa Allah subhanahu wa ta'ala alishakiumba kitendo hiko kifanyike. Yaqulu Allah ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Lakini pia mtu awe anakiri, ukishakiri kwamba Allah ndiye mwenye kuumba vitendo wanaofanya waja, pia itakujia akili kwamba huenda na mimi kuna jambo pia nimetangulia kulifanya katika jambo baya, Allah subhanahu wa ta'ala amenipatiliza kwa kuudhiwa na mtu fulani. Uweze ukapata maudhi kwa mtu wako wa karibu, hata kwa mke au kwa ndugu zako. Jua hayo huenda yamesababishwa na yale uliyoyafanya katika makosa, kwa sababu ukisharejesha mambo kwa Allah utaona udhalili wako namna ulivyo. Allah anatustiri. Huenda lilikuwa litokee kubwa, Allah akalihafifisha likaja dogo, ambalo ni kama uzindushi kwako kwamba zinduka, kwamba hapo ulipo si mahali sahihi, na hakuna misiba yoyote inayowapata isipokuwa misiba ikiwapata basi ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu, na Allah anasamehe mambo mengi sana. Huenda hilo lilopata la kuudhi ni sehemu ndogo kabisa katika yale ambayo Allah amekusamehe. Kwa hiyo kwanza liamini hilo, kadhalika jione kwamba wewe pia ni mkosa, nafsi yako inamkosea Allah lailan wa nahara, inamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hili litakusaidia kuweza kuvumilia maudhi unaoudhiwa na watu waliokuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, kadhalik an yashhada al-abd, ni kukiri mja husna thawab, malipo mazuri, alladhi wa'adahu Allah, ambayo Allah ameandaa liman afa wa sabar, kwa yule aliyesamehe na akasubiri. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya ubaya ni kulipiza ubaya mfano wake, yani kulipizwa kwa kutiwa adabu mfano wa ule ubaya aliyokufanyia. Lakini faman afa, atakayesamehe, wa aslaha, Na akatengeneza, akaliondoa kabisa katika moyo wake, amefuta. Sikusamehe tu, amesamehe alafu akafuta katika moyo wake kabisa. Fa ajruhu ala Allah. Angalia Allah kusema utapata kadha, utapata ujira kadha. Fa ajruhu ala Allah, malipo yake atayakuta kwa Allah. Mambo yanayojiri baina yetu, mara nyingine baina yetu wenyewe tunaoishi sehemu moja, ni mambo madogo kabisa ambayo mtu aweza kumvumilia mwenzio. Na sisi tupo katika safari, kesho utakuwa na masuhulia. Ikiwa mtu aweza simamia wanafunzi watano sita, umekosa subira, kesho utasimamia msikiti mzima, utasimamia watu wa mji mzima, itakuwaje? Na watu ndio hawa. Na ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna watu walivyostahimilia, si kuwafundisha Qur'ani tu na Sunna, akawa anawafundisha na tabia. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim bi an yahuthahum ala al-akhlaq al-fadila, yaqulu as-Sa'di rahimahullah ta'ala. Akawa anawahimiza wale maswahaba kuwa na tabia nzuri. Jana mtu anapenda zinaa, baada ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki tena. Kwa maneno machache anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana mtu alikuwa analewa, leo imekuja aya ameacha, ameathirika na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalik watu ambao tunajifunza sheria ya dini na kuwahudumia watu na kuwahamisha watu na kuwaelekeza watu, tunatakiwa tuwe mfano zaidi na subira yetu iwe kubwa zaidi kuliko wao. Na kwa kufanya hivyo ndivyo tutafikia ile daraja aliyezungumza Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Kadhalik jambo la nne, an yashhada annahu idha afa wa ahsan awrathahu dhalik min salamati alqalbi liikhwani. Ni mtu akiri kwamba ataposamehe na akalifuta jambo lile, linaleta usalama wa moyo wake kwa ndugu zake. Si rahisi mtu tena kumsema vibaya, ushasamehe, ushafuta lile. Hauwezi tena kukaa na mtu mwingine kusema kwanza fulani msimuone vile. Hapana, tayari ushaliondoa. Kwa hiyo katika kheri pia kule kuwa na bashasha na ndugu yako, lakini pia kumzungumza vizuri, kutomsengenya, kutomtaja kwa vibaya. Haya ni mambo ambayo twatakiwa sisi tujizoeshe nayo na tuzilee nafsi zetu. Na hata kama mtu kabla ya hapo hakuwa na tabia hizo, unapokaa katika mjitamaa kama huu, hemu angalia watu ambao wamerekebishika tabia zao na wako mbele mbele katika jambo la dini yao na swala la kusoma na mabadiliko, shikamana na hao. Mara nyingine mabadiliko yatakuja kupitia wenzio. Kila mmoja ukimchukua alivyokuwa, familia yake na kabila lake na huko alikotoka, ingekuwa si rahisi watu kuwa wepesi kuishi kama hivi. Na Allah subhanahu wa ta'ala neema kama hiyo amemkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, waalafa baina qulubihim, Allah ndiye ameunganisha nyoyo zao. Ukamwona huyu mwenzio amekosea kitu fulani, umemsamehe, umempa kitu fulani, umemkopesha kitu fulani, yote kwa sababu ya dini. Na wajua kwamba hilo ulifanya nimvumilie ndugu yangu, na mimi huwa ninavumiliwa mengi na ndugu zangu. Lakini Allah akaunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Kumbe mali haiunganishi watu, wala mali haiwafanyi watu wawe na subra. Allah subhanahu wa ta'ala tukimuelekea yeye, ukweli wa kumuelekea, tukatengeneza mioyo yetu, tukawa kweli kwenye dini, tukawa kweli kwenye salafia, tukawa kweli kwenye sunna, wallahi tutaweza kuvumiliana mambo mengi mengi makubwa zaidi. Hatujui uko mbele Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria nini, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani ambayo haiwezi kuvumilika katika mioyo yetu. Ndugu zangu Waislamu, maelezo ni mengi kama nilivyotangulia kusema, siwezi kuyamaliza kwenye kikao changu hichi, lakini ni sehemu ya kukumbushana na kuzikumbusha nafsi zetu, hasa suala la subra, na hasa subra kwenye mambo ambayo yanajiri baina yetu na watu wa karibu, jamaa zetu. Sizungumzii lazima ni mujtamaa huu wa kusoma wanafunzi, lakini kuna ndugu zetu, mtu anafika mahali aongee na baba yake, mtu anafika mahali aongee na mama yake, Amemzimia simu, hamjibu message, huenda kuna kitu fulani, labda amesikia huko nyumbani kwake yule mama alipata shida akachukua mbuzi akauza mbuzi wake. Yeye mwenyewe aliweka, alikuwa akusudia akirudi auze, aezeke, afanye kadha. Amesikia baba yake ameuza, yeye aongee na baba yake sababu ameuza mbuzi wake. Ni kweli akili na ni Uislamu. Na mfano wa mambo kama hayo ndiyo yanayojiri baina yetu, sio mambo makubwa ambayo hatuwezi kustahamiliana, lakini hatujaziandaa nyoyo zetu kuweza kubebana kwenye jambo la subra na kuangalia yale aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye kufanya subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika watalipwa wenye kusubiri malipo yao pasi na hisabu. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.